Mkurugenzi, miaka yote tumezoea kuadhimisha sikukuu yetu ya vijana.
Ndio. Ndio.
Mwaka 2023 sikukuu yetu ikoje? Tunaifanya kwa mtindo gani? Neno la kusimamia ni neno gani?
Neno kimsingi hichi ni kipindi cha uamsho.
Ndio.
Ukisoma Biblia katika kitabu kile cha Warumi sura ya 13 mstari wa 11a inasema, naam, tukijua wakati kwamba saa ya kuamka usingizini imekwisha kuwadia.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo ujumbe wetu vijana tunaotoa kwa Watanzania Assemblies of God na wengine wote wanaosikiliza na mhamasiko wetu ni kwamba sasa jamani, saa ya kuamka usingizini imekwisha kuwadia. Sasa hizi ni kipindi cha uamsho. Kwa hiyo nchi nzima ni uamsho.
Uamsho.
Uamsho ndio ajenda yetu.
Saa imewadia.
Saa imewadia. Na mimi niwatie moyo vijana.
Yes.
Huu ni wakati wetu sisi kama vijana. Si wakati wa kulala.
Yes.
Ni wakati wa kufanya kazi bila kuchoka. Ni wakati wa kumtumikia Mungu. Na niwatie moyo katika kipindi hichi cha sikukuu yetu ya vijana. Niwatie moyo. Sisi tunamwamini Mungu kwa makubwa.
Ndio.
Kwa hiyo ninaomba na tunaamini vijana mwaka huu watafanya makubwa kwa msaada wa Bwana.
Ndio. Amen. Yes.
Kwa hiyo niwatie moyo vijana. Ninaomba tusimamie wiki yetu. Itakuwa kuanzia tarehe 25 mwezi wa 9 mpaka tarehe 1 tunafikia kilele.
25 mwezi wa 9. Okay.
Kwa hiyo hapa tunawahimiza vijana, tumekubaliana. Kwa hiyo tutakuwa na kazi ya kuhubiri mikutano ya Injili. Kuna wengine watachagua kuhubiri Injili, watakuwa na mikutano mizito ya kuleta watu kwa Yesu. Kuna wengine watatoa damu, kuna wengine watatembelea yatima na wagonjwa, kuna wengine watakuwa na semina za uamsho, kuna wengine watakuwa na mabonanza. Kwa hiyo yote na mambo mengine kadri Roho anavyowaongoza kulingana na strategy yetu. Lakini mwisho wa siku, siku ya Jumapili tunapomshukuru Mungu kuhitimisha, tunawaua kwenye mwongozo wetu, tunawabariki wazee wetu, wachungaji wetu.
Wachungaji.
Kwa hiyo niwaombe vijana tufanye maajabu pamoja na Bwana. Tutoe zawadi, tusilete zawadi zilizochoka. Tuwatie moyo baba zetu ambao wametuombea mwaka mzima. Wazee wanatupigia magoti, unaleta mchezo.
Wanaomba kwa ajili yetu.
Wanaomba kwa ajili yetu, wametuhubiria kwa ajili yetu, wametuonya, wametuelekeza, wamefunga na kuomba kwa ajili yetu. Kwa nini sisi vijana tusiwabariki? Lazima tuwabariki kwa makubwa. Kwa hiyo jamani, nyinyi vijana, ole wa vijana, tawi litakalotoa zawadi ya ovyo ovyo. Tuwape wazazi wetu, wachungaji wetu, tuwaonyeshe tunawapenda kwa kadri Mungu alivyotuwezesha. Wenye magari toeni magari. Wenye viwanja tuone viwanja.
Ndio.
Wenye vyombo vingine vya usafiri, wenye kujengea nyumba, nyumba.
Ndio.
Tunataka mambo makubwa, ma TV yale makubwa makubwa, ma smart watoe, maredio yale makubwa makubwa, yani vitu vya maendeleo na vingine kadha wa kadha kulingana na Bwana alivyowabariki.
Ndio. Ndio.
Niwatie moyo vijana, tuna uwezo wa kufanya mambo makubwa. Na tukishamaliza kuwabariki wachungaji wetu, huwa kwa kawaida tunakuwa na sadaka maalum ambayo inatolewa kwenye ibada.
Ndio.
Na ile sadaka iko kwa ajili ya kutusaidia uendeshaji wa idara yetu.
Wa idara yetu.
Na sisi kanisa letu mama limeweka utaratibu wa kutoa kwa kupitia mfumo wa Bezaleli.
Bezaleli, yes.
Kwa hiyo niwaombe, control number zipo, tumezigawa, tumezirudia tena. Zile zetu tulizotumia mwaka jana hazijabadilika, tumezituma tena kwa wakurugenzi. Wakurugenzi wazipeleke. Kwa hiyo mkishamaliza pale kutoa sadaka, yale makusanyo ya zile sadaka, immediately tunaomba mpeleke kwenye mfumo wa Bezaleli. Tumieni control number yenu ya kanisa la mahali pamoja. Hizo automatically za section zitaenda, asilimia yao watapata, jimbo watapata na taifa watapata. Kazi inaenda. Kumbuka mwaka kesho tuna majukumu.
Ndio.
Kwanza tuna jukumu la kuandaa maazimisho kwa ngazi ya idara. Lakini tuna maazimisho kwa ngazi ya kitaifa. Kwa hiyo tuna semina, tuna mambo mengi ya kuandaa. Lakini pia sisi kama idara tuna program nyingi za kuandaa. Sasa hizi tuko kwenye ujenzi wa zahanati. Lakini pia tunataka tufungue pharmacy ndani ya mwaka huu. Na tukimaliza dispensary, tunaanza ujenzi wa shule ya msingi. Kwa hiyo ni bandika bandua. Kwa hiyo mwaka kesho sio mwaka wa kitoto.
Ndio.
Ni mwaka wa kazi kweli kweli.
Mwaka wa kazi, ndio.
Kwa hiyo hizo ruti na mambo mengi na kufungua makanisa. Mfano sasa hizi kule Upareni kuna kanisa tunajenga bwana.
Upareni.
Oh, tayari tunajenga.
Wewe.
Sasa hiyo ni ngazi tu ya kitaifa. Bado sasa huku majimbo ndio yani wanavuruga kazi ya, yani wanavuruga, wanamvuruga shetani kweli kweli.
Saa ya kuamka Imewadia.
Imewadia. Imewadia saa hizi, yani mikutano, yani kila kitu wanaendelea. Kwa hiyo niwakaribishe.
Mkurugenzi, barua ambayo katibu ameituma imesisitiza sana kwamba sikukuu ifanyike kwenye juma husika.
Yes.
Mmegundua kitu gani?
Unajua kanisa letu liko well organized. Ni kwa lugha nyingine limejipanga kimkakati.
Ndio.
Ukikosea, kwa sababu kalenda ya mwaka, mfano kama kalenda ya mwaka kesho, Baba Askofu Mkuu Barnabas Mtokambali na kamati yake tayari wameshatoa ratiba ya mwaka kesho tayari mpaka sasa hizi.
Tayari
Kwa hiyo sisi sasa hizi idara tumepewa mwezi huu tu tumekamilisha, majimbo mwezi unaokuja, mwezi utakaofuata watakuwa ni section, mwezi wa 12 ngazi ya kanisa la mahali pamoja. Kwa hiyo kila mwaka kumekuwa na ratiba. Kwa hiyo tusipofanya kwenye wiki letu, maana yake tutafanya.
Tutaingilia kwenye wiki ya watu wengine.
Tutaingilia wiki ya watu wengine, tutakuwa hatuna utaratibu. Sisi kanisa letu liko smart, askofu wetu yuko smart, askofu wetu mkuu, maaskofu wetu, baba zetu wa majimbo wako smart. Why yes? Na sisi kama vijana wao lazima tuwe smart. Kwa hiyo tunataka tufanye kwa wakati huo ili turuhusu matukio mengine, kwa sababu kuna mama zetu WWK na wao wana mambo yao, ukija wanaume wana mambo yao, CMF watoto wana mambo yao, idara ya uinjilisti na mambo yao, idara ya umisheni, idara zote za kikanisa zote zinahitaji watu. Kwa hiyo tukipewa, sisi tumepewa muda wetu ni mara moja tu kwa mwaka, sio mara mbili.
Mara moja.
Kwa hiyo ile madhabahu lazima tuitumie vizuri. Kwa hiyo ninawatia moyo tusigailishe.
Okay.
Tufanye kwa wakati ili mambo mengine yaendelee.
Amina mkurugenzi.
Amen.